Hali nchini Kenya bado ni ya wasiwasi kufuatia maandamano. Waandamanaji nchini Kenya jana waliendelea na maandamano katika mji mkuu wa Nairobi na miji mingine kuhusu mswada wa fedha ambao ulikusudia kuongeza ushuru ama kodi. Polisi waliwarushia mabomu ya kutoa machozi waandamanaji jijini Nairobi, huku biashara nyingi zikiendelea kufungwa kwa hofu ya kuporwa. Barabara kuu ya kuelekea mji wa pili kwa ukubwa nchini Kenya, Mombasa, ilifungwa huku waandamanaji wakiwasha moto. Mjini Mombasa, magari matano yalichomwa na waandamanaji nje ya hoteli ambayo mmiliki wake anadaiwa kuwafyatulia risasi waandamanaji waliokuwa wakifanya uporaji. Licha ya Rais William Ruto kubadili msimamo na kusema kuwa hatotia saini mswada wa fedha, baadhi ya waandamanaji sasa wanamtaka kiongozi huyo kujiuzuru na kumshutumu kwa utawala mbovu. Lakini baadhi ya washiriki wa maandamano hayo yanayoongozwa na vijana wameeleza wasiwasi wao kwamba baadhi ya Wakenya wanatumia maandamano kufanya vurugu. Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu ya Kenya, KNCHR, imesema jumla ya watu 39 wameuawa katika maandamano ya kupinga serikali nchini humo, huku wanaharakati wakijiandaa kwa duru mpya ya maandamano wiki hii. Takwimu hizo ni karibu mara mbili ya idadi iliyotangazwa awali na serikali juu ya watu waliouawa wakati wa kupinga muswada wa fedha wa 2024 ambao sasa umeondolewa. Tume ya Haki ya Binadamu imesema kuna visa vya watu 32 waliopotea na waandamanaji 627 kukamatwa. Tume hiyo imelaani vurugu na matumizi ya nguvu kupita kiasi yaliyofanywa dhidi ya waandamanaji, wafanyakazi wa matibabu, wanasheria na waandishi wa habari. Maandamano mapya yameitishwa na wanaharakati kuanzia jana Jumanne, licha ya Rais William Ruto kutangaza wiki iliyopita kwamba hatatia saini kuwa sheria muswada huo ulio na nyongeza ya ushuru. Kwa upande wake, Rais wa Kenya William Ruto amesema kuwa hana hatia na vifo vya waandamanaji vilivyotokea mapema wiki iliyopita katika maandamano ya kupinga serikali yake. Katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni cha Kenya, Rais Ruto amesema idadi ya awali ya watu waliokufa ni 19, ikiwa ni takwimu za kwanza kutolewa na mamlaka. Rais Ruto aidha ameahidi uchunguzi kamili kuhusiana na vifo vya waandamanaji. Mashirika ya haki za binadamu yamesema kuwa watu wasiopungua 30 waliuawa katika takwimu za kwanza katika maandamano yaliyochochewa na dhamira ya serikali ya kutaka kuongeza ushuru kupitia mswada tata wa fedha wa 2024. Kufuatia machafuko yaliyojitokeza, Rais Ruto alibadili msimamo wake akisema kuwa atawasikiliza watu na hatosaini muswada huo kuwa sheria. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Wale watanashati na masista du, brothers and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.